Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tumekutana kwa zote mazao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Rayvanny lakini pia na Paula. Rayvanny bana na Paula tunafahamu bifu lao lilivyo na lilikofikia, na sasa tunaona subiria siku ya leo ambayo ni siku ya Jumatano. Mwanadada Paula alisema kwamba mtamuona yule mtu ambaye anajiita sijui ni nani tukunyema mara si ni nani mfupi kama Red Bull, tutamuona siku ya leo kwenye ile show yao. Manake kama alifunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo kwa ajili ya kushuti, leo mtamuona. Lakini Fahyma yeye alikataa akisema kwamba staki mwanaume wangu atumike. Kama vipi mtumieni huyo bwana yenu ambaye mpo naye kwa sasa, lakini bwana wangu hiyo video sana ni za zamani, kipindi kile mlikuwa wote, kwa hiyo ni bora ukaachana na mume wangu. Lakini Paula anakumbuka alicho Rayvanny alisema kwamba wewe mimi kilichonifanya niachane na wewe ni kwa sababu nilisikia umetembea na blaza yangu. Lakini Paula akamwambia kwamba ulimpeleka kwa hiyo blaza yako, una evidence yoyote? Hebu usiendelee kunichafulia image yangu tafadhali, ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na udangaji wako, umalaya wako, kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi dem wa rafiki zako unashinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa wahi gym ukapunguze hiyo minyama minyama. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja akaleta taarifa inasema kwamba yule mwanamke ambaye inasemekana Rayvanny alitembea naye, yule mwanamke amezaa na mwanaume wa pale pale Next Level. Sasa watu wakasema kwamba da, kumbe Rayvanny pia pamoja na Diamond tabia ni moja kabisa, yani hakuna wa kumcheka mwenzie, kwa sababu kama Diamond anatembea na wanawake wa marafiki zake, lakini pia kumbe Rayvanny mpaka ametembea na mwanamke wa rafiki yake pia ambaye ni mfanyakazi pia wa pale Next Level. Kwa maana yake yeye pia anakuwa anatamani mashemeji zake. Ni tabia ambayo kiukweli sio nzuri. Paula amesema kwamba yeye Rayvanny alikuwa anatongoza marafiki zake, maana yake marafiki wa Paula walikuwa wanatongozwa na Rayvanny, lakini kumbe paka na mwanamke mwingine ambaye ametembea naye alitongozwa na Rayvanny, tumempata. Yeye anakuambia Mange Kimambi wamepambana wakampata. Yule demu pia kazaa na mmoja wa watu wa Next Level, lakini Rayvanny naye alikuwa anatembea naye. Sasa watu wasema kwamba da, kweli Rayvanny pia ana tabia kama za Mondi. Baada ya hiyo taarifa, Mange Kimambi alipost kwenye page yake ya Instagram kusema kwamba rafiki wa Paula alitongozwa na Rayvanny, tumempata, ni noma kweli kweli. Demu pia kazaa na mmoja wa watu wa Next Level. Rayvanny naye bana, kwa kweli ni hatari. Kwa hiyo demu ambaye alitongozwa na Rayvanny alikuwa ni rafiki yake na Paula. Huyo huyo dem kazaa na mshikaji mmoja kutokea pale Next Level. Kwa hiyo maana yake Rayvanny pia ana tabia kama za ndugu yake Rayvanny. Rayvanny ana tabia kama za Mondi. Wasema watu wa Next Level ni wapi? Watu wa Next Level ni wapi? Mbona siwaonagi jamani? Naonaga tu Mr. Lady Butu peke yake. Sijajua wale wengine ni wakina nani watu wa Next Level. Wasema dada wa taifa, hatujawahi kufeli. Tukiwa na wewe ubuyu bado ni wa moto. Acha mie niingie kwenye app kabla hujapoa, nisisahau kile ambacho umetuambia hapa Instagram. Wasema kumbe Los Angeles Lakers wamekula za uso na usemi jamani, sijapenda. Wasema kama unamwambia Rayvanny aende gym manake si hana pumzi. Kwa kweli nimefikiria mara mbili mbili sana. Huu ujumbe alioandika mwanadada Paula. Kama dem mkali mwache tu Mnyamwezi apite naye. Kama manzi ni mkali mwacheni apite naye. Basi kesi imefika mikononi mwa jaji mkuu, kila kitu kitakuwa sawa. Hawa na bosi wao Diamond walishasema namna walivyokuwa wanalala na wasichana ovyo. Sidhani hata kama wameacha tena bila hata protection kwao poa tu, na wanadai wasichana wanajipeleka wenyewe. Imagine bakteria na fangasi wanavyohamishana kutoka kwa msichana moja kwenda kwa mwingine, na hatari nyingine kubwa kubwa. Yani kikweli wanaume yani si watu wa kuamini. Diamond pamoja na vijana wake wote kina Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava amefundisha mambo ya ajabu.
Inaonekana pale Wasafi ni genge pia la wanawake kuwa wanatumika na kupigwa chini. Dada Mange, hakikisha unapata connection, hili sakata lisishie bure na kuaminia dada, jitahidi utuletee na connection, maana siku nyingi kweli hatujapata connection ya mastaa. Unasema da Mange nimefikiria kwa sauti tu, vipi kama na wewe ungekuwa unaimba? Unasema kwamba hii show ni ya kibabe sana. Unasema mbona haionekani jamani? Unasema kwamba anayo Kimambi, kesho nije kwenu kusoma huu mbea. Unasema kwamba hii movie inaishiwa popcorn jamani. Unasema kwamba cha muhimu awahi gym. Sasa sisi hao wanapenda mtelemko sana. Walahi Paula atunyoshee huyu mtu, mpe maneno mpaka apungue. Ukiwa star mademu anakuja wenyewe. Kwa hiyo kuna sometime si kumlaumu Rayvanny ila ni kulaumu hawa dada zetu wanajipendekeza sana kwa mastaa wakiamini kwamba watafika na watakuwa na ustaa na wenyewe. Shutuma dhidi ya Wasafi Classic Babe anasafishwa na Wasafi TV. Damange leo tufanyie ofa, ni leo tu Damange, weka picha hapa tujue kama laki na nusu yetu imetoka kihalali. Wasi kwamba ningeshangaa hili ni kumbe alidada yetu la Zari vipi? Anitaka kushangaa ili wasi kwamba sio tu alitongozwa, nasikia alimmenyaga kabisa, kwani sisi Wanyakyusa hatuchelewi, yani tukiamua kitu tunafanya. Wasi kwamba muhimu anawapaga 200,000, mwingine 150,000. Muhimu hawakopwi kwenye kumwaga hela, yuko vizuri Mnyakyusa. Kama umempa sifa, wacha tu atumie nguvu zake za kiume. Mambo ni moto kwelikweli. From Bonnie and Clyde to mapua na domo, love is blind. Mapenzi ni upofu. Yaani walivyokuwa wanaitana majina mazuri mazuri, leo hii wanaitana majina ya kuaibishana. Kweli mapenzi ni upofu, mapenzi ni upofu kweli kweli. Tunamjua Bina Laina wasa kwamba kumekucha kweli kweli. Damange, mambo ni fire, mambo ni moto. Wasomanyie kuna dada wa taifa ni moja tu, Mange Kimambi, upe maua yako kabla haujafa. Tunakupenda sana. Huu sio mwandiko wa Mange jamani, mbona ameandika caption fupi? Wasema mbona kipindi alipokuwa anazagamuliwa hakusema yote haya, sasa hivi amezagamuliwa, mwamba amemchoka, anajiletesha vimaneno vya ajabu ajabu, vimaneno vya shombo. Tumeshakujua, tumeshakuchoka pia, hatuna shida na wewe tena. Endelea kupambana na hali yako, mpuuzi wewe usikuwa na adabu. Watu wanamwambia kipindi kile upo na Rayvanny, mbona hizi mambo ulikuwa huziongei, hizi issue ulikuwa uzungumzi, sasa hivi ndio unajifanya kujua kwamba Rayvanny alikuwa si mtu sahihi na kuanza kumuita majina ya ajabu ajabu, kitu ambacho wanasema kwamba sio kizuri. Kwanza kwa mwanamke anayejiheshimu kuanza kumdhalilisha mwanaume ambaye umetembea naye, umemvulia zaidi ya mara moja, halafu leo hii unakuja kuanza kuongea mambo ya shombo, inakuwa sio poa wala haipendezi kabisa.